Ni kwako wewe nimekujua na umeniambia, lakini Bwana nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta, vuta, ijenisogeza na kwako mtemi. Vuta, vuta, ijenisogeza ya thamani. Ninalo furaha
Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na dunia.
Nitakuhimidi,
Nitalisifu jina lako milele na milele.
Bwana mwenye kusifiwa sana.
Bwana wokovu wake hautamulika.
Ee Bwana, Bwana akae nanyi.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Tunasoma somo la pili kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Wakorintho wa pili mlango wa 7 mstari wa 5 hadi ule wa 12. Miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito, wala si kwa kuja kwake tu, bidii kama nini ndani yenu, na kwa kujitetea, na kwa kukasirika, na kwa hofu, na shauku, na kujitahidi, na kisasi. Kwa kila njia mmejionyesha wenyewe kuwa safi katika jambo hilo. Basi nijapokuwa naliwaandikia, sikuandika kwa ajili yake yeye aliyedhulumu, wala si kwa ajili yake yeye aliyedhulumiwa, bali bidii yenu kwa ajili yetu ipate kudhihirishwa kwenu mbele za Mungu. Hili ndilo neno la Bwana.
Na tumshukuru Mungu.
Namwamini mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
23 mwezi wa 7 2023 hapa Emmanuel, ikiwa ni siku ya baada ya nane baada ya utatu. Neno kuu, wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Masomo ni Zaburi ya 27 mstari wa 5 hadi wa 10, Wakorintho wa pili mlango wa 7 mstari wa 5 hadi wa 12 na Hosea 14:1 hadi 3. Tangazo la kwanza, uongozi wa usharika tunawakaribisha Wakristo wote na wageni wote waliofika kuabudu pamoja nasi. Karibuni sana tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Tangazo la pili, sadaka zetu za leo ni ahadi, kolekti, sadaka za umoja.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.